Kitambo na shetani, maana shetani kazi yake ni kuondoa watu kwa njia ya Mungu ili awaelekeze katika njia zake, ili waje kupotea pamoja na wao, pamoja na wao. Maana kile ambacho mimi ninaelewa, Mungu hajawahi sema uongo. Mungu hajawahi sema uongo. Wale ambao wanasema uongo ni wanadamu, wale ambao wanasema uongo ni wanadamu, lakini Mungu hajawahi danganya. Na muongo wa kwanza ni shetani mwenyewe. Msomaji,
Mwalimu,
hebu nipe 8:44 kitabu cha Yohana. Kwa hivyo ili tuangalie historia ya kanisa la kweli la Mungu, lazima kwanza tuangalie wale ambao watajipata wako katika kanisa, basi wajue wamedanganyika na muongo ambaye ni shetani mwenyewe. Hebu soma tusikie
Yohana 8:48 nasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema Wayahudi wakajibu
Wayahudi wakajibu wakamwambiaje?
wakamwambia, Je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria?
Je, Unasoma 8:44.
44 nasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Yesu anaambia Wayahudi kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo Halafu
Kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli, wala hakusimama katika kweli, Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake,
eti endelea. Kwa kuwa hamna kweli ndani ya Endelea.
ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, husema yaliyo yake mwenyewe.
mwenyewe, Mwenyewe.
Kwa hivyo mahali popote utapata uongo, basi jua hapo ni territory ya shetani. Hiyo ni territory ya shetani, na shetani ndiye kiongozi wa ibada hiyo. Sasa tunaanza kuangalia historia ya kanisa la Mungu. Je, kanisa nani alianzisha? Nani alianzisha mambo ya ibada? Msomaji.
Mwalimu,
Mungu alipofanya uumbaji, katika kukamilisha uumbaji wake alianzisha ibada, na ibada hii anaanzisha baada ya kumuumba mwanadamu ambaye ni Adamu na mkewe. Hebu nipe 2:2 kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo tunaanza kuangalia historia la kanisa la kweli la Mungu. Historia ya kanisa la kweli la Mungu ndio wale ambao wanadai ni Wakristo watajua kama wa kanisa hilo ama walihama kitambo. Kusoma tusikie.
2:2 Mwanzo nasema hivi, na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Aliyoifanya.
Halafu
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoimba na kuifanya.
Kwa hivyo Mungu alitakasa siku ya
saba,
na akaibariki siku ya baada ya uumbaji, si ndivyo?
saba Naam,
Na akastarehe, si ndivyo Biblia inasema?
Kabisa.
Hivyo ina maana siku ambayo Mungu aliweka tofauti na siku zote ni siku ambayo ni ya saba. Hiyo ni kitabu kinatoka katika Agano la Kale, katika Agano la Kale inayouleta historia. Kwa hivyo katika siku ya saba ndio Mungu alistarehe, na siku hiyo ilibarikiwa na ikatakaswa, na ikatakaswa. Endelea msomaji, malize hilo andiko.
Biblia inaendelea kusema hivi, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Kwa hivyo siku saba ndiyo inaonyesha hata muumba wa dunia ni nani. Siku ya saba ndiyo inaonyesha mwenye dunia ni nani, maana inatuambia kile ambacho Mungu alifanya kabla ya kuumba mwanadamu na vyote vilivyoko katika dunia hii. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na kustarehe siku ya saba, sasa Mungu alistarehe kwa sababu yule ambaye alikuwa anataka kuongoza afahamu siku hiyo ni nini, ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye aliyewekewa siku hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Katika kitabu cha Agano Jipya, Yesu alipokuja kama mwana wa Mungu alisema hivyo. Msomaji, hebu nipe 2 aya 27 na 28 kitabu cha Marko, ndio usikie Mungu alipoweka siku yake ya saba na akastarehe, Siku hiyo aliwekea nani?
Mwalimu,
Siku hiyo aliwekea nani? Hebu soma tusikie.
Biblia inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ya Sabato.
Sasa ningependa turudi nyuma, ningependa turudi nyuma. Kuna wale ambao hawajui siku ya saba ni gani. Wao wanafikiri siku ya saba ni wakati wewe ukiamka kama leo tufiriki kwa hapa, uanze kuhesabu kuanzia leo, ukifika saba useme ndio hiyo. Lakini Biblia inafundisha siku ya saba ni gani? Siku ya saba ni gani? Ndio baadaye turudi nyuma tuangalie wale ambao walianza ibada hiyo ya siku ya saba. Je, walikuwa wengi ama walikuwa wachache? Na kama walikuwa wachache, walikuwa wanaabudu aje na kizazi hicho kilipanda aje mpaka wakati huu wetu? Historia hiyo ilikuwa inatembeaje mpaka kipindi hiki chetu? Kwa sababu tunaambiwa katika siku ya saba Mungu alistarehe na akaibarikia. Lazima kwanza tujue hiyo siku ni siku gani. Msomaji, hebu nipe kitabu cha Luka 23 aya yake ya 52.
Mwalimu,
Tuangalie siku ya saba ambayo Mungu alistarehe akaibariki na akaitakasa ilikuwa ni siku gani hasa? Hebu soma tusikie.
Biblia inasema mtu huyo alikuwa Pilato.
Yesu anaposulubiwa sasa anaenda kuzikwa. Sasa tunaambiwa yule ambaye aliendea mwili wake ili apate kuhusika. Sasa tunapewa kisa cha mwili wa Yesu na vile ulivyozikwa. Hebu endelea.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Akataka kupewa mwili wa Yesu, alafu akaushusha,
wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
akausika sanda ya kitani,
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
ya maandalio, Ya maandalio.
Endelea.
Na sabato ikaanza kuingia, Kuingia.
Na sabato ikaanza kuingia. Sisi hapo tuko na Biblia zimeandikwa kwa tafsiri mbalimbali.
Naam.
Sasa ningependa unisomee hiyo habari njema nao tusikie hiyo siku ya maandalio. Biblia inasema ilikuwa siku gani ambayo Yesu alikufa na akazikwa. Ndio tuelewe siku ya saba ni gani, baadaye turudi tuangalie wale ambao wamekuwa wakitunza siku hiyo na kufanya ibada walikuwa wanafanya kwa njia gani na walikuwa wangapi katika jumla ya nambari. Tusome tusikie.
Ni Luka 23:52. Basi yeye alikwenda kwa Pilato,
Basi yeye alikwenda kwa Pilato
akaomba apewe mwili wa Yesu.
Akaomba apewe mwili wa Yesu.
Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo alikuwa limetumika.
Alafu Endelea.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Eti
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Alafu
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza,
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa Kwa hivyo Yesu alizikwa siku ya siku ya na maandalio ya Sabato yalikuwa Ina maana baada ya Ijumaa unaelekea siku ya saa ya Sabato, na siku ya Sabato ndiyo inaitwa siku ya saba kulingana na Agano la Kale, ndio inaitwa siku ya saba kulingana na Agano ya Kale.
yanaanza. Ijumaa, Ijumaa, yanaanza. ya Sabato,
Kwa hivyo tumepata siku ya saba ni siku ya Sabato leo hii, leo hii. Sasa katika siku hii Mungu alipoanzisha ibada, alianzisha ibada ya watu wawili, watu wawili, na watu hawa walikuwa ni Adamu na mkewe Hawa. Msomaji, maana unaona Yesu anasema walipo wawili hao watatu, hebu nipe 18:20 Mathayo.
Mwalimu,
Kwa hivyo Yesu anaongelea Adamu na Hawa, maana huko ndiko ibada ilianza ya watu wa Mungu. Hapo ndiko ibada ilipoanza ya watu wa Mungu. Tusome tusikie.
Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu
Kwa kuwa walipo wawili watatu
wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa hivyo Yesu anaposema walipo wawili watatu, anaashiria ibada ya awali ambayo ilianza na watu wawili na mtu watatu, inashuhudia watoto wanaobarikiwa nao. Huyo ni Adamu na Hawa. Kwa hivyo kanisa la Mungu linaanza na watu watatu, linaanza na watu wawili ama watatu. Kwa hivyo kanisa sio jengo, kanisa ni watu, kanisa ni watu. Msomaji, hebu nipe 4:15 kitabu cha Wakolosai.
Mwalimu,
Kwa hivyo kanisa ni watu ambao wanaanza kumwabudu Mungu katika kweli Kweli na katika roho. Hao ndio Mungu anatambua kama kanisa lake, na tumeona ibada hiyo inafanyika katika siku ya saba na ilianzishwa na Mungu mwenyewe hapo awali katika historia ya ulimwengu wa kidini. Hebu soma tusikie.
4:13 wa Kolosai. Biblia inasema 15 nasema hivi: Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake,
15. Na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba Kwa hivyo ina maana kanisa linakuanga ndani ya nyumba, Kwa maana Mungu akaanzisha ibada wakati ameumba mwanadamu ambaye ni Adamu na Hawa, ambao Yesu anakuja kuwaongelea baadaye kwamba walipo wawili watatu, mimi niko hapo katikati yao.
nyumba yake. ndani ya nyumba.
Sasa ibada hii ilipoanza, ilikuwa Adamu na Hawa walikuwa wanaenda kanisa na walikuwa wanafuata imani hiyo, lakini baadaye walijaliwa kuzaa watoto, walijaliwa kuzaa watoto. Wakati walizaa watoto, hapo ndipo tunaona ibada sasa zinageuka, zinaanza kuwa mbili na sio moja tena. Msomaji, hebu nipe 4:1 kitabu cha Mwanzo.
Mwalimu,
4:1 kitabu cha Mwanzo. Kumbuka tunaangalia historia la kanisa la kweli la Mungu, historia ya kanisa la kweli la Mungu ndio tunafaa kuangalia, na tumesoma tukaona walipo wawili watatu, hapo ndipo Yesu anakuwa katikati yao. Kwa hivyo kanisa la Mungu sio wengi wa watu kama leo hii vile wengi wanadai. Kanisa la Mungu ni wachache wanaofuata kweli, wanaofuata kweli. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe.
Baada ya Adamu kuachiwa ibada na Mungu, sasa wanajaliwa kuzaa watoto. Sasa akamjua mkewe.
Inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Halafu
Akasema, Nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasemaje? Nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili.
Endelea.
Habili alikuwa mchunga kondoo,
Abeli alikuwa mchunga kondoo
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Endelea.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Sasa watoto hawa na wao wameanza kufanya ibada sawasawa na wazazi wao, kwa hivyo wanamtolea Mungu ibada. Sasa sikia vile ibada iligeuka, na leo hii vile imekugeukia wewe ambao hufuati maandiko na umeingia katika ibada ambayo Mungu hatambui. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Sasa wameanza kumtolea Mungu ibada. Endelea.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Inaendelea kusema hivi: Na sehemu zilizonona za wanyama.
Inasemaje? Endelea.
Bwana akamkabili Habili
Bwana akakubali ibada ya Abeli
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali,
Bali Kaini hakumtakabali.
Hakumtakabali wala sadaka yake.
Kwa hivyo Mungu alikubali ibada ya Habili akakataa ibada ya Kaini.
ya Habili, Ya Kaini.
Na leo hii wote ambao vile tutafundisha, wote ambao ibada yao itambuliki na maandiko, utawaona hapa wakianza kushikwa na mishipa ya mashingo, wataanza kukasirika, wataanza kuwa na fungu, kwa sababu wote tangu mwanzo, wote ambao ibada yao haijawahi kubalika na maandiko ama haijawahi kubalika na Mungu, siku zote huwa wanakasirika. Msomaji, si tumeona ibada ya Abeli imekubalika, ya Kaini imekataliwa Sasa soma tusikie, Kaini ibada yake ilipokataliwa, Kaini alifanya nini?
Mwalimu, naam, kabisa. Inaendelea kusema hivi: Kaini akaghadhabika sana,
Kaini akaghadhabika sana,
uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Eti
Kwa nini una ghadhabu?
Unaona sasa amekasirika Kwa hivyo ina maana hata leo hii unaposoma maandiko, unapotaja dhambi za madhehebu ambayo Biblia itambui, unaona wakianza kupiga kelele, wakianza kurusha matusi, unaona wanakasirika tu.
kabisa.
Kwa hivyo si jambo geni, hiyo ni historia iko hivyo. Kwa hivyo sisi kwa sababu tumesoma na tukaelewa historia ya kanisa la Mungu na kweli, wewe unapokasirika, unapotutusi, sisi tunajua hiyo ni hali ya kawaida ya watu ambao wamekatalika tangu mwanzo na Mungu na ibada zao. Sasa kwa sababu Kaini alikasirika, alimfanyia na nini yule ambaye ibada yake ilikubaliwa na Mungu? Msomaji, Roma 4:8 hapo hapo tusikie.
Mwalimu,
Kaini baada ya ibada yake kukataliwa alifanya nini kwa yule ambaye ibada yake ilikubalika?
Inasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye,
Inasemaje? Kaini akamwambia Abeli nduguye,
twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani,
Ikawa walipokuwa uwandani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye.
Eti
Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Eti Kwa hivyo watu ambao ibada zao zinakataliwa, wao wanaua wale ambao wako sawa na Mungu, Wale ambao ibada yao inakubalika na Mungu ama na maandiko huwa wanauliwa na wale ambao ibada zao zinakataliwa.
Akamuua. Na Mungu. Zinakataliwa.
Kwa hivyo leo hii tukifundisha kweli, tupate watu wakianza vita hapa, tunajua hawa ni washetani, si ndivyo?
Kabisa.
Maana tutajua ibada yao ishakataliwa na maandiko, si ndivyo?
Naam.
Kwa hivyo tutakapoendelea kufundisha, wewe utakapoona mtu akileta ghasia hapa, kwa sababu dhambi ya dhehebu lake imetajwa, kwa sababu dhehebu lake limeonekana alikubaliki na maandiko, wewe utajua bila shaka hiyo ashakatalika na Mungu. Sasa baada ya Abeli kuuliwa, ina maana ibada ya Mungu ikafifia. Baada ya Mungu ikafifia, maana Adamu na Hawa walikuwa wameanza kuingia katika uzeeni. Sasa yule ambaye angeendeleza ibada ameuliwa, ambaye ni mtoto wao. Kwa hivyo ibada ilififia. Baada ya ibada kufifia, ndio maana hata leo hii unaona watu wengi ambao wako katika makanisa sio wale ambao wako katika ibada ya kweli. Siku zote walio katika ibada ya kweli wanakuanga wachache. Ndio maana Yesu alipokuja aliwaambia watu ambao wanakubali kweli, aliwatia moyo kwa njia gani? Msomaji, Maana leo hii unaweza ukawa wewe ndio uko na ukweli na uko mmoja ukaanza kujishuku kwamba umepotea, lakini sikia vile Yesu alisema kwa wale wachache ambao wanakubali kweli.
Mwalimu.
Nipe 12:32 kitabu cha Luka. 12:32 kitabu cha Luka. Kwa hivyo baada ya Kaini kumuua Abeli ambaye ibada yake ilikuwa inakubalika, ibada ya Mungu ilififia, na baadaye tukakuja kuona mambo ya ajabu. Hebu soma ile andiko kwanza.
Inasema hivi. Biblia inasema.
Inasemaje? 12:32 Luka.
Biblia inasema, msiogope enyi kundi ndogo.
Yesu aliwatia moyo wale ambao ni kundi ndogo, maana tumeona wale ambao wanakubali kweli wanakuanga sio wengi. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, msiogope enyi kundi ndogo,
Msiogope enyi kundi ndogo,
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ufalme.
Ufalme.
Sasa baada ya Kaini kumuua Abeli katika chapter 4, historia ya kanisa la Mungu ilionekana kuanza kufifia. Baadaye kwa sababu Adamu alikuwa yu hai na bibi yake, tunaona wanajaliwa na Mungu kumzaa mtoto mwingine ambaye anaitwa Seti. Baada ya Kaini kumuua Abeli, ibada ilififia, yaani watu walikwenda kwa mabaya, waliendelea kutenda mabaya. Msomaji, Hebu nipe ile 25 na 26 hiyo Mwanzo tusikie.
Mwalimu.
Maana baada ya Kaini kumuua yule ambaye ibada yake ilikuwa imekubalika, watu walisahau mapenzi ya Mungu, wakaanza kufanya mapenzi ya shetani. Hebu soma tusikie.
Hii Biblia inasema, Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume,
Akazaa mwana mwanaume,
akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, mahali pa Habili.
Alisemaje? Eti Kwa hivyo Seti alikuja kuchukua mahali pa Abeli.
Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Endelea.
Sethi naye akazaa mwana,
Seti naye akazaa mwana,
akamwita jina lake Enoshi.
Akamwita jina lake Enoshi. Halafu
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Eti hapo ndipo watu walianza kuliita jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Watu walianza kuliita jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Hivyo ina maana huko nyuma watu hawakuwa wanaliita jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Sasa nipatie Timotheo wa pili 2:19 ndio tuelewe watu kuanza kutaja jina la Bwana ina maana walianza kufanya nini? Ina maana walianza kufanya nini?
Inasema hivi, Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Inasemaje? Wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake.
Na tena, kila alitajaye jina la Bwana, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu, na uache uovu.
Na tena, eti Eti Kwa hivyo pale nyuma watu walipoanza kuliita jina la Bwana, ina maana walianza kuacha Kwa hivyo ina maana baada ya Abeli kuuliwa watu walianza kutenda maovu mpaka Seti alipozaliwa kureplace nafasi yake, ndio watu tena wakaanza kukumbuka Mungu.
maovu.
Wakaanza kukumbuka Mungu. Ndio maana unaona leo hii watu wengi wamedanganyika kwa kukuwa wengi wanadai wako kwa kweli, lakini tunaangalia baada ya watu hao kuanza kulitaja jina la Bwana, na tumeambiwa kwamba kulitaja jina la Mungu ni kuacha uovu. Je, waliendelea hivyo hivyo ama walifika tena wakasahau njia? Msomaji,
Mwalimu,
tunaona waliendelea kutaja jina la Bwana na wakaanza kuacha maovu. Lakini ukisoma chapter 6 ya kitabu cha Mwanzo tunaambiwa kwamba dunia baada ya watu tena kujaa, dunia ilionekana kuwa na mapungufu mengi na watu walikuwa wenye dhambi, na watu walikuwa wenye dhambi. Sasa hapo ndio ningependa tuanze kuangalia historia kwa utaratibu kupanda, ndio tuelewe hata kipindi hiki tuko. Je, tuko katika hiyo laini ama sehemu ya Mungu ama tumeshaondoka? Sasa nipo 6:1 kitabu cha Mwanzo.
Biblia inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakuwa ni wazuri, halafu
Bwana akasema, Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Akasemaje? Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Kwa hivyo Mungu alipoona watu wamejaa na wana wa Mungu wakaanza kuoana na watu wa dunia.
Wa dunia.
Najua unaposikia wana wa Mungu wengine wanafikiri ni walitoka mbinguni. Wana wa Mungu si watu walitoka mbinguni ama watoto wengine pasipo kando na hao ambao walikuwa katika dunia. Wana wa Mungu katika Biblia ni watu ambao walikuwa wamemcha Mungu, lakini wakakataa kuenda kulingana na sheria yake, kulingana na utaratibu wake. Msomaji, hebu nipe 9 aya ya 2 kitabu cha Ezra.
Mwalimu,
Nehemia 9:2. Nehemia 9:2 tusikie wana wa Mungu walipoanza kuoana na wana wa dunia ina maana gani? Ni watu wa Mungu hasa ambao walikuwa wanajua kweli, lakini wakaacha kweli za Mungu wakaingia kwa mambo ya dunia. Soma tusikie Nehemia 9:2.
9:2 Nehemia inasema hivi, Waliokuwa wa wazao wa Israeli
Unasemaje? Waliokuwa wa wazao wa Israeli
wakajitenga na wageni wote,
wakajitenga na wageni wote,
wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao.
Halafu
Basi wakasimama mahali pao wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana.
Kuanzia 1.
1 nasema hivi, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika,
Wana wa Israeli wakawa wanakusanyika
wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani.
Halafu Endelea.
Waliokuwa wa wazao wa Israeli
Sasa waliokuwa wa wazao wa Israeli
wakajitenga na wageni wote
wakajitenga na wageni Ina maana Waisraeli hawakuwa wanafaa kuchangamana na wageni.
wote. Na wageni.
Unaposoma katika lugha ya Kiingereza inasema strangers. Kwa hivyo wana wa Mungu waliingia na watu ambao hawakuwa watu wa Mungu, wakaingiana na watu ambao hawamjui Mungu. Ndio maana tunaambiwa kwamba walipokuwa wengi walichangamana na watu wa dunia. Sasa Mungu akasema hata waache watu waishi miaka zaidi ya 120, waishi miaka zaidi ya 120, lakini watu walipewa muda na Nuhu alipata kuwahubiria. Maana katika kipindi hicho, katika watu wao wote, maandiko yanatuambia kwamba Nuhu ndiye alionekana msomaji.
Mwalimu,
Hebu nipe 7:1 kitabu cha Mwanzo ndio tuangalie sasa. Katika kipindi hicho watu walipoanza kutenda mabaya, watu wa Mungu wakaingia na watu wakaingiana na watu wa mataifa. Sasa ni nani alionekana? Je, ni wengi walionekana wako na haki ama ni wangapi walionekana wanasikia sauti ya Mungu na kuitii? Ndio tuangalie hata kipindi hiki kama wangapi watapatikana. Tusome tusikie.
Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina.
Bwana akamwambia Nuhu, Kwa hivyo baada ya watu wa Mungu kuingiana na watu wa mataifa na wengi wao kusama katika mambo ya dunia, yule ambaye alionekana mwenye haki ni Nuhu peke yake, ni Nuhu peke yake. Msomaji, soma tusikie.
Inaendelea kusema hivi, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu Kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu.
Eti Kwa hivyo Nuhu ndiye alionekana mwenye haki mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Nuhu ndiye alionekana mwenye haki mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Katika kizazi hicho chote, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa ili tujue Nuhu kwa nini alihesabiwa haki, kwa nini alihesabiwa haki? Najua wakati ule watu walikuwa wanaishi miaka mingi, lakini unaona katika kipindi hicho ambaye mwenye anaonekana mwenye haki ni mtu mmoja tu, ni mtu mmoja. Msomaji, sasa ni vizuri tuelewe mwenye haki nani, ndio baadaye tuangalie Nuhu ambaye aliambiwa mwenye haki alipoachiwa usukani, aambia hao watu ambao wametoka kwa sheria na maagizo ya Mungu, aliwaambia kwa muda gani na kipindi hicho aliokoa wangapi?
Mwalimu,
Hebu soma kitabu cha Isaya 51 aya ya 7 tuelewe kwa nini Mungu anaita Nuhu mwenye haki na hawa wengine wote anawaona kama sio wenye haki, anawaona kama sio wenye haki. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, umeweka kitanda chako juu ya mlima mrefu.
Isaya 51:7.
51:7. Biblia Takatifu inasema hivi, nisikilizeni ninyi mjuao haki,
Nasemaje? Nisikilizeni ninyi mjuao haki,
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu,
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria ya Kumbe wale ambao ni wenye haki wanakuwa na sheria ya Mungu mioyoni mwao.
sheria yangu. Mioyoni mwao.
Kwa hivyo Nuhu anapoambiwa na Mungu kwamba nimekuona mwenye haki, ina maana alikuwa anatii sheria zote 10 za Mungu, si ndivyo?
Naam.
Kwa hivyo leo hii ukipata watu wanadai ni Wakristo na hawashiki sheria za Mungu na kuenda sawasawa na sheria hizo, watakuwa wenye haki?
Hapana.
Kwa hivyo watakuwa sio wenye haki, watakuwa sio wenye haki. Kwa hivyo katika watu ambao wamewahi kuwa kwa kanisa la Mungu ni wale ambao wanatii amri 10 za Mungu na wanatunza ibada yake ya siku ya saba. Msomaji, sasa rudi kwa Nuhu tuone alipoonekana kama mwenye haki.
Mwalimu,
Je, aliokoa watu wangapi kwa kipindi chake? Na leo tuangalie kama hapa Keroka vile tunaendelea kuhubiri tangu tuanze. Je, kuna wale ambao wataamua kufuata ukweli ama hakuna mwenye atakaye amua kufuata ukweli huo? Hebu soma tusikie hiyo 7:1 sasa teremka.
Inasema hivi, Bwana akamwambia Nuhu,
Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
ingia wewe na jamaa yote katika safina,
kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Nimekuona wewe u mwenye haki katika kizazi hiki.
Kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi.
Sasa achia hapo. Ningependa uruke usome aya ya 13 hapo hapo tusikie Nuhu alipoingia kwenye safina aliingia na watu wangapi? Ndio tuangalie na leo hii wale ambao watakubali kweli, je, watakuwa wengi ama ni wachache? Siku zote ambao wanakuwa watu wa Mungu wanakuanga wa nambari nyingi.
Hii Biblia inasema siku ile ile Nuhu akaingia katika safina.
Nuhu ameambiwa ingie katika safina, maana ameonekana mwenye haki. Sasa tunaambiwa aliingia siku hiyo hiyo kwenye safina.
Yeye na Shem na Ham na Yafethi.
Yeye na Shemu na Hamu na Yafethi.
Na Yafethi, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, na wake watoto wa wanawe pamoja naye.
wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu, Kwa hivyo wale ambao waliingia kwa safina ni nyumba ya Nuhu peke yao, Ni nyumba ya Nuhu peke yao, Na pale nyuma tuliambiwa Mungu anasema angewaacha watu waishi miaka zaidi ya 120.
Peke yake. Peke yake.
Kwa hivyo ina maana Mungu alipeana kipindi cha huruma cha miaka 120, na Nuhu ambaye alikuwa mwenye haki, ina maana lazima aliwafundisha, ina maana lazima aliwafundisha. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Ezekieli 3:17 kwamba yule ambaye anajua kweli asipowaambia wale ambao hawajui kweli ataangamizwa pamoja na Mungu. Kwa hivyo ina maana Nuhu kuokolewa kwake alifanya kazi ya kuambia watu hawa, lakini unaona aliokoa watu wanane, aliokoa watu wanane kwa kipindi hicho. Kwa hivyo ukiangalia leo hii ukiona watu, maana tangu tulipoanza kufundisha hapa kuna wenye wanasemea huko vichorochoroni, wanasema sasa hawa wanafundisha kweli wakisema madhehebu yote yameasi, kwani wao ndio wako na kweli. Lakini katika Biblia, historia ya wana wa Mungu, tunaona kwamba wote ambao wamewahi kuwa wanaokolewa hawajawahi kuwa wengi, wamekuwa wachache muda baada ya muda. Maana baada ya Nuhu Kuondoka na kuingia katika safina baada ya mvua kunyesha kwa siku 150, watu wote wakaangamizwa na gharika. Tunaona kwamba walipotoka katika safina, kizazi cha Nuhu kiliendelea uzao, na katika uzao huo ndio tunapata mtu anayeitwa Abrahamu, ndio tunapata mtu anayeitwa Abrahamu. Msomaji,
Mwalimu,
baada ya uzao huo, maana hao wengine wote waliangamizwa wakaokolewa watu wanane. Kuna maana hata hapa Keroka tangu tulipoanza kuhubiri, kuna maana hata tunaweza hubiri hata mmoja asiamini ukweli huu, kwa sababu kama Nuhu alihubiri miaka 120 akaokoa nyumba yake peke yake. Je, sisi tumehubiri wiki 2, unafikiri tunaweza okoa hata mmoja?
Hapana.
Kwa hivyo usishangae watu wakikataa ukweli na wasikubali kufuata ukweli huo. Sasa ningependa kuangalie baada ya Nuhu na watu wake kuokolewa, baada ya kutoka katika safina, je, ni nini kiliendelea? Sasa nipe 11, nipe 10:11.
Kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hivi, akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru.
Unasemaje? Unasema 10:11 kitabu cha Mwanzo.
Naam.
Hebu soma 11:10.
11:10 nasema hivi, hivi ndivyo vizazi vya Shemu.
Shemu alikuwa mtoto mkubwa wa Nuhu. Sasa baada ya kutoka katika gharika, maana wameokolewa na ile gharika kwa sababu waliingia kwa safina. Sasa vizazi vyake, tusome tusikie.
Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100.
Shemu alikuwa mtu wa miaka 100,
akamzaa Arfaksadi
Arfaksadi
miaka 2 baada ya gharika.
Kwa hivyo baada ya gharika, baada ya watu wote kuangamizwa wenye walidai hawataki kufuata ukweli ambao Mungu aliruhusu wahubiriwe kwa miaka 120, baada ya kuangamizwa, sasa tunapata Shemu ambaye ni mtoto wa Nuhu ameanza uzao. Katika uzao wake hapo ndipo tunapata mtu ambaye anaitwa Abrahamu. Abrahamu ambaye anaitwa baba wa imani, baba wa imani. Msomaji, hebu soma 26 hapo hapo, maana Abrahamu anatokea katika kizazi hicho cha Shemu.
Mwalimu,
Hebu soma tusikie.
Biblia inasema Tera akaishi miaka 70,
Tera akaishi miaka 70, halafu Kwa hivyo Abrahamu anatoka katika kizazi cha Shemu, unaposoma kutoka hapo 10 kuteremka.
akamzaa Abrahamu na Nahori.
Kwa hivyo Abrahamu Biblia inamjua kama mtu wa imani, kama mtu wa imani. Na katika Ibrahimu tunapata kuna mtu ambaye anaitwa Rutu ambaye alikuwa ni mjukuu wa Ibrahimu. Na katika kizazi hicho cha Ibrahimu kunapotokea kutokuelewana, wote wakagawanyika, wakaenda kila mtu mahali alipochagua ili apate kuishi. Yule Rutu alichagua sehemu inayoitwa Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora katika kipindi hicho. Lakini katika kipindi hicho, hiyo nchi ama hiyo sehemu, watu wa sehemu ile pia walikataa maagizo ya Mungu, walikataa maagizo ya Mungu, na Mungu akaamua kuangamiza kizazi kile. Alipoamua kuangamiza kizazi kile, tunaona Mungu kwanza, kabla akiangamize, alituma malaika zake kupitia huyo mtu anaitwa Rutu. Rutu alitumiwa malaika. Msomaji, hebu nipe 19 aya ya kwanza.
Mwalimu,
Kwa hivyo hii ni historia ya kanisa la watu wa Mungu, kanisa la kweli. Kwa hivyo tunaona kanisa hili halijawahi kuwa na watu wengi. Kwa hivyo ina maana kwa wale ambao wanafuatilia historia ya watu wa kweli wa Mungu, lazima kila mara wanapoona wamekuwa wengi katika majumba zao, lazima waanze kufikiria mara mbili. Kwa maana katika Biblia hatujaona watu wengi katika ibada ya Mungu wakikubali kukaa pamoja na kumwabudu Mungu. Bila shaka tumeona ni watu wachache katika kila kizazi ambao wanaonekana wanakubali. Hebu tusomee tusikie.
Kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili
Basi wale malaika wawili
wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Kwa hivyo hapa tunapewa kisa cha Lutu aliyeishi katika nchi ya Sodoma na Gomora. Katika nchi hii watu pia walikataa maagizo ya Mungu, walikataa maagizo ya Mungu, wakakataa ibada ya Mungu ya kweli, na Mungu akaamua kutuma wajumbe ambao ni malaika ili wapate kuangamiza mji ule na moto, na moto, na moto ndio utakuja kuangamiza mji ama nchi Yote dunia yote itakuja kuangamizwa na moto siku ya mwisho. Sasa Mungu alipotuma malaika, je, msomaji, watu wa mji ule, kwa maana walikuwa wameharibika akili na shetani, waliwatenda malaika nini?
Mwalimu,
Waliwatenda malaika nini? Na hiyo ni unabii ambayo Yesu alitabiri pia, ingekuwa ifanyike kipindi hiki ndio arudi, ndio arudi. Hapo sasa ningependa unisomee Kiswahili na Kiingereza. Nisomee aya ya 5 hapo hapo. Tusikie baada ya malaika kuenda katika mji ule, maana watu wamekataa ukweli, wakamtembelea Lutu ili wamuonye aondoke, ndio waangamize mji ule. Je, wale ambao waliharibiwa akili walitenda nini kwa malaika hawa? Soma hapo kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, hiyo Mwanzo 19 aya ya 5.
Inasema hivi, wakamwita Lutu,
Wakamwita Lutu, hawa ni malaika, wakamwambia, Wakamwambiaje?
wakamwambia, wakamwambiaje? Wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Yaani watu wa mji ule. Ya kwanza aya ya 5 tusikie. Hii aya ya 4, aya ya 4.
Inasema hivi, hata kabla hawajalala,
Kabla ya malaika, maana Biblia inasema waliingia jioni kwa mji ule, wakaingia katika nyumba ya Lutu. Sasa kabla hawajalala, tunapewa kisa ni nini kilitendeka. Soma tusikie.
watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, vijana kwa wazee
Alafu eti kumbe wale ambao walikuja kuzunguka nyumba ya Lutu ni vijana na wazee.
na wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Sasa nisomee kwa Kiingereza tusikie hawa ambao walizunguka walikuwa ni watu wa aina gani? Ukisoma tusikie na ni nini walitaka kutenda. Soma.
Genesis 19 verse 4 inasema hivi, before the guests went to bed,
Before the beast went to bed,
the men of Sodom surrounded the house,
the men of Sodom surrounded the house.
all the men of the city, both young and old,
Both young and old.
were there.
Kwa hivyo ni wanaume waliozingira mji wa Lutu.
Wa Lutu.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, Kiswahili inasema
Soma kwa hapo hapo hiyo Kizungu aya ya 5.
hivi,
Tusikia wanaume waliozingira mji wa Lutu baada ya malaika kuingia hapo, walitaka kufanya nini na malaika? Soma tusikie.
they called out to Lot and asked,
They called out and asked,
where are the men who came to stay with you tonight?
Kumbe malaika walikuja na umbo la mwanaume. Malaika walikuja na sura ya wanaume. Kwa hivyo malaika wako na sura ya wanaume, si ndivyo?
Naam.
Sasa watu hao walipowaona wao waliona ni wanaume. Sasa waliwaita wakamuuliza Lutu, wao wapi wao wanaume ambao wameingia kwako? Sasa tusomee kwenda chini tusikie wanawaita wafanyie nini na wao.
Inaendelea kusema hivi, bring them out to us.
Bring them out to us.
The men of Sodom wanted to have sex with them.
Eti
The men of Sodom wanted to have sex with them.
hivyo walikuwa wanataka wafanye tendo la ndoa na wao.
Na wao
Kumbuka hawa ni wanaume wanataka kufanya tendo la ndoa na wanaume wengine.
Wengine.
Hiyo ni mji wa Sodoma uliharibika mpaka kiwango hicho. Na leo hii unapata mwanaume na mwanaume dunia mzima wanaruhusiwa kuoana na wanawake na wanawake wameruhusiwa. Kwa hivyo Yesu alikuwa ametabiri hili. Yesu alikuwa ametabiri hili. Msomaji, Luka 17:28 26 kitabu cha Luka.
Mwalimu,
Kwa hivyo ni unabii ambao Yesu alitabiri ungekuwa pia utendeke nyakati za mwisho ndio arudi. Kwa hivyo wanaume wa kipindi kile walitaka kufanya mambo ya usinifu na wanaume wenzao, ndio maana Mungu akaamua kuangamiza mji ule. Na leo hii hatutaenda muda mrefu kabla Mungu achaangamiza dunia hii, maana imefika kiwango ambacho kilikuwa kimetabiriwa. Msomaji, soma tusikie.
Luka 17:26 nasema hivi, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
Inasemaje? Siku za Nuhu tumeona wanaume na wanaume walikuwa wanalala pamoja.
Pamoja.
Sasa Yesu anatabiri kile ambacho kingejiri katika dunia ya kisasa ama katika ulimwengu wa mwisho. Hebu soma tusikie.
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndipo itakapokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu atakaporudi, alisema kabla arudi lazima akuwe vile kulikuwa siku za Nuhu,
Za Nuhu,
za Sodoma na Gomora, si ndivyo?
Naam.
Sasa katika siku hizo za Sodoma na Gomora, wale ambao walikubali kweli, bado historia inatuambia kwamba hawakuwa watu wengi, walikuwa watu watatu Lakini watatu ambaye alikuwa ni mke wa Lutu alipata kuangalia nyuma. Msomaji, hebu rudi ile 19 aya 26 Mwanzo, tuangalie tuone ni wangapi waliokolewa kwa kipindi hicho.
Mwalimu,
Ndio ushangae leo hii na watu, maana watu hawaelewi, watu hawaelewi. Leo hii wako mahali ambapo wanasema wanafanya ibada na wamejaa, lakini ukweli hawana. Na tumeona katika Biblia wale ambao wana haki na wanaabudu ukweli kulingana na ukweli ni wale ambao wanaabudu Mungu katika siku ya saba, lakini katika siku hiyo haitawaokoa peke yake. Kuna mambo mengine ambayo unafaa uyafahamu, na hayo tutayachambua katika siku hizi ambazo zimebaki. Sasa soma ile andiko tusikie.
Mwanzo 19 Inasema hivi:
26. Wale ambao waliokolewa kwa kipindi hicho cha kipindi cha Lutu ni wangapi? Soma tusikie.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi, ya chumvi.
Akawa nguzo ya juu Endelea.
Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora.
Unajua, kabla Lutu akuwe nguzo ya chumvi, Lutu ambaye ni mume wake pia alikuwa amepewa ruhusa na Mungu kupitia kwa malaika apate kutangazia watu wengine ujumbe, awaambie dunia hii ambayo tumekaa, mji huu wa Sodoma Mungu ameleta habari, mji huu utaangamizwa. Vile leo hii tunaendelea kutangaza kwamba wote ambao wanaendelea kuondokea ukweli na wanaendelea kuabudu pasipo kufuata kile kimeandikwa, baadaye si muda sio mrefu watakuja kuangamia. Lakini kile ambacho wanaona, wanatuona sisi kama vichaa, wanatucheka na kutuona kama tunafanya kitu ambacho hatuelewi. Msomaji, unajua hiyo ni nabii pia, ama wanarudia historia ya tabia ya watu waliokuwa siku za Lutu.
Mwalimu,
Rudi katika hiyo kitabu cha Mwanzo 19 anza 12 usikie malaika walipomwambia Lutu aende kama ako na watu wengine, awaambie mji unaangamizwa ili wapate kuokoa nafsi zao. Je, walikubali ama walifanya nini? Leo hii tumefika katika mji wa Keroka, tunatangaza kweli ambazo zimeandikwa, lakini wengi wanatuona kama hatuelewi kile ambacho tunakisema. Hatuelewi kile ambacho tunakisema. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi: Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Basi hawa malaika wakamwambia Lutu, je,
Je, unaye mtu hapa zaidi?
Eti
Unaye mtu hapa zaidi?
Endelea.
Mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji.
Wakamuuliza kama ako na watu wengine kando na yeye. Sasa endelea kwa lakini tusikie vile walimwambia.
Uwatoe katika mahali hapa.
Kwa hivyo malaika waliambia Lutu, kama uko na watu wa kwako, unafaa uwatoe katika mahali yao
Mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa.
Eti Na pia tumeona wale ambao wamekatana na kweli, Mungu alikuwa analeta onyo, watu wasiposikia baadaye anaharibu.
Anaharibu.
Na leo hii tunaendelea kuonya tangu tulipoanza. Sasa walipomwambia tutabarikiwa pahali hapa, waliendelea kumwambia aje? Endelea.
Inaendelea kusema hivi: Kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
Kwa kuwa kilio cha mji huu kimezidi mbele za Bwana,
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Eti
Naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Sasa kwa sababu mtu amesikia mji ule unafaa kuharibiwa, alienda kuwachukua ama kuwaambia watu wenzake ama hakuwaambia? Na kama aliwaambia, je, walikubali? Kama leo hii tumekuja hapa kuwaambia ndugu zetu kwamba unabii wa siku za mwisho, yale ambayo yalitabiriwa yamefika, na watu wa kweli wanaoabudu Mungu katika kweli na haki, tunaona wanaabudu katika siku ya saba, na tumeangalia siku hiyo sio ingine, ni siku ya Sabato, na watu wanaokaa katika siku hiyo wakiabudu katika kweli na haki, hata wakiwa wawili ama watatu, bado Mungu anawaitanisha na jina lake. Sasa huyu yani Ruth alipoamua kuenda kuambia watu hawa, je, walimkubali ama walimkataa? Vile watu wa Keroka leo hii wanaendelea kukataa kweli. Msomaji soma.
Inaendelea kusema hivi: Lutu akatoka akasema na wakweze
Lutu akatoka akasema na wakweze
waliowapoza binti zake.
Kwa hivyo Lutu alikimbia mpaka kwenye wanawake, watoto wake wasichana walikuwa wameoleka, akaenda kuwaambia kwamba habari imetoka kwa Mungu, kwa sababu mji huu umefanya usinifu umepita kiasi. Mungu ameleta ujumbe kupitia malaika kwamba ataharibu mji huu.
Kwa hivyo ni vizuri mujipange tuame ndio tusije tukaangamizwa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi hata sisi tunaendelea kuambia watu, rudini katika kweli za Biblia, mutekeleze kile ambacho Mungu ameagiza kabla hamjapatana na ghadhabu yake hivi karibuni. Msomaji, sasa walikubali ama walifanyaje?
Mwalimu,
Endelea tusikie.
Yeye akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atapaharibu mji huo.
Akasemaje?
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Eti?
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Kwa hivyo Rutu alipoenda waambia wakweze kwamba mji unaharibiwa, waliona kama ni mchezo anawafanyia.
Anawafanyia.
Waliona kama ni mchezo anawafanyia.
Anawafanyia.
Leo hii wengi wanaona kama ni mchezo tu tuko hapa. Kama ni mchezo tu tuko hapa. Unajua tumekuja hapa kwa sababu ya kuletea watu ukweli vile ulivyo. Ukweli vile ulivyo. Hakuna mtu ambaye tumemuitisha eti ni sadaka atupe ndio tupate kunena. Tumegharamika tukakucha. Tukakucha kwa sababu tumependa ukweli ambao Mungu ameweka katika mabega yetu, katika akili zetu na uwezo tulio nao, ili tulete hapa ili watu wapate kuelewa. Lakini wengi wanaona kama tunacheza, hatuna kile ambacho tunakifanya kinaonekana cha muhimu. Kwa hivyo watu walimuona kama anacheza machoni pake, machoni pao. Lakini Mungu aliokolewa na watu wake ambao tunaona ni wasichana wawili na mke wake ambaye baadaye aligeuka na kuwa chufi. Kwa hivyo wale ambao waliokolewa hata kipindi hicho unaona ni watatu. Watatu tu walipenda kweli. Sasa wewe niambie leo hii ni wangapi watakao kubali? Wangapi watakao kubali? Baada ya hawa tunaona Wayahudi. Wayahudi wanapewa jukumu la kupeleka Injili. Wayahudi ambao wanatokana na kizazi cha Ibrahimu wanapewa jukumu ya kupeleka ujumbe. Lakini kabla wapewe, Mungu kuna kile aliwaambia. Kuna kile Mungu aliwaambia. Msomaji.
Mwalimu.
Kwa hivyo hicho ndio pia ningependa pia uzingatie. Kama wewe utapenda utasema ni mtu wa Mungu, je, uko katika kikundi hiki ambacho Mungu aliteua na akakipa kila ambacho kingewafanya wawe tofauti na watu wengine? Hebu nipe 19 aya ya 3 kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Maana baada ya Mungu kuwaokoa watu wake kutoka Israeli, baada ya wao pia kuenda kinyume na yeye na akaacha wateswe na yule ambaye ni Farao. Sasa baada ya kuwatoa hapo, je, aliwaambia nini ndio hii wawe watu wake? Aliwaambia nini? Ndio tuone na leo wale ambao wanadai ni watu wa Mungu, je, wako katika sehemu hiyo wanatimiza vigezo hivyo ama washaviondokea? Soma tusikie.
Kutoka 19 mstari wa 3 nasema hivi.
Nasemaje?
Musa akapanda kwa Mungu.
Musa akapanda kwa Mungu.
Na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, Utawaambia nyumba ya Yakobo,
Akisemaje? Utawaambia nyumba ya Yakobo
na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya.
Huo unasoma 19:3.
Naam.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi. Mumeona jinsi nilivyowatendea Misri,
Mumeona jinsi nilivyowatendea wa Misri,
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai,
na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa ya tai, Halafu
za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi,
Sasa basi,
ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
eti Kwa hivyo Mungu alianza kufanya agano na wao. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
Kwa hivyo ili Waisraeli ama hawa watu ambao ni Wayahudi wakuwe watu wa Mungu, lazima wangetii sauti ya Mungu kweli kweli na kushika agano ndio wao watu Endelea.
kweli kweli lake wake. Inasema hivi.
Inasemaje?
Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu,
Hapo ndipo mtakao kuwa tunu kwangu
kuliko makabila yote ya watu,
kuliko makabila yote ya watu. Kwa hivyo kila ambacho kinatenga watu wa Mungu na watu wa dunia ni wakati wanasikia sauti ya Mungu kweli kweli na kushika agano la Mungu.
La Mungu.
Sasa tunafaa tuangalie agano ni nini ambao Mungu alisema washike ndio wawe tofauti na wengine. Ndio uangalie kama wewe leo unashika. Wewe ambao unadai ni Mkristo, je, unashika agano hilo ndio ukuwe tofauti na watu wa mataifa? Msomaji, si wangekuwa washika agano ndio wakuwe tofauti na watu wa mataifa Sasa wacha Biblia tuambie agano ni nini, ndio tuangalie wale ambao wako kwa agano ni wengi ama ni wachache.
Mwalimu, kabisa.
Na kuna wale ambao wanatusikiliza, wewe utajipima mwenyewe ujue kama uko hapo ama uko. Kama uko hapo, basi jua wewe si mtu wa Mungu, ni kujiita tu unajiita, ila Mungu hakujui. Nipe 4:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
4 mstari wake wa 4, Kumbukumbu la Torati.
4:13 Kumbukumbu ya Torati. Tuelewe agano ni nini ambayo Mungu aliambia wale washike ambao ni Wayahudi, ndio wawe tofauti na wawe tumu kwake na wawe tofauti na mataifa yote. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema, Akawahubiri agano lake.
Nasemaje? Sasa hiki ni kisa tunaambiwa juu ya Musa vile alikuwa anahubiria Waisraeli ama Wayahudi hao. Hebu soma tusikie.
Akawahubiri agano lake.
Na pale nyuma tumeambiwa Mungu alisema washika agano lake ndio wawe tofauti na mataifa.
Na mataifa.
Hapa Musa anahubiria Wayahudi agano la Mungu, Anahubiria Waisraeli agano la Mungu.
La Mungu. La Mungu.
Endelea tusikie agano hiyo ni nini?
Alilowaamuru kulitenda,
Alilowaamuru kulitenda,
yaani zile amri 10, yaani zile amri 10, yaani zile amri 10.
eti eti Kumbe watu wa Mungu ili wawe tofauti na mataifa, lazima wawe wameshika amri 10 za Mungu.
Za Mungu.
Lazima wawe wameshika amri 10 za Mungu.
Za Mungu.
Ndio hiyo. Lakini sasa Yesu anapokuja anapata hata hawa Wayahudi pia wamedanganyika tena. Wamedanganyika tena, wameachana na amri za Mungu, wameanza mapokeo ya mwanadamu. Vile ilivyo leo hii, vile ilivyo leo hii. Wengi wanaodai hata wanaabudu katika hiyo siku ya saba na wanatunza Sabato, na anapoangalia katika sheria za Mungu unapata zingine hawafuati, zingine wamezikataa. Hapo ndio tunakuja baadaye, ndio nimalize nimkaribishe mwalimu anayeingia baadaye. Sasa mimi ningependa tusome, msomaji.
Mwalimu,
Si tumeona wale ambao wanashika agano ndio wanakuwa tofauti na watu wa mataifa na tumeona agano ni sheria 10 za Mungu.
kabisa, Za Mungu.
Kwa hivyo wale ambao wanatii sheria 10 za Mungu ikiwemo Sabato, hao ndio watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Lakini Yesu alipokuja, hawa Wayahudi ambao waliambiwa washike, je, aliwapata wanashika ama aliwapata wamegeuka, wameanza kuenda kulingana na mapokeo ya mwanadamu? Msomaji, nipe 15:7 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu,
Ndio nikuonyeshe ibada leo hii siko kama siko katika hatua hizo ambazo tunaona watu wa Mungu walikuwa wapite kwazo, na wewe utaona kama uko hapo. Kama uko hapo, basi jua wewe ushadanganyika. Kila ambacho nafaa ufanye uweze kurudi uangalie historia ya watu wa Mungu na uangalie ukweli ulikuwa ni upi. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hivi, enyi wanafiki, ni kama alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Enyi wanafiki, Yesu anakuja anapata Wayahudi ambao walikuwa wameahidiwa na Mungu watii sauti yake kweli kweli na washike agano lake, lakini anapokuja anaanza kuwahubiria kwa kuwakumbusha unabii wa Isaya kwamba Isaya alitabiri juu yao. Alitabiri juu yao nini? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, watu hawa uniheshimu kwa midomo,
Watu hawa uniheshimu kwa midomo.
Kwa midomo,
Kwa hivyo ina maana hata leo hii kuna watu wanaoabudu katika siku ya saba, lakini wanaheshimu Mungu kwa midomo.
Kwa midomo, Ila mioyo yao iko mbali nami,
Endelea. Ila mioyo yao iko mbali na Endelea.
nami, Nao waniabudu bure,
Nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho,
wakifundisha mafundisho
yaliyo maagizo ya wanadamu, yaliyo maagizo ya wanadamu.
eti Kumbe watu wakiondokea ila agano ya Mungu ambayo inawafanya wawe tumu kwake na tofauti na mataifa, huwa wanafuata maagizo ya mwanadamu Endelea.
Ya wanadamu. Inaendelea kusema hivi, akawaita makutano akawaambia,
Akawaita makutano akawaambia aje?
Sikilizeni mfahamu.
Wewe umesoma aya ya 9?
Naam.
Hapo hapo.
Naam.
Hebu rudi usome nani msikie.
Nani nasema hivi?
Nasemaje?
Watu hao niheshimu kwa midomo,
Watu hao uniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Endelea.
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu,
Sikilizeni mfahamu.
Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi.
Unasoma kitabu gani?
Mathayo.
Mathayo 19:7.
15:7.
15. Soma aya ya 9.
9.
9 nasema hivi, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho.
Kwa hivyo Yesu anapokuja anapata Wayahudi wamegeuka, wameacha amri za Mungu, wameanza kufundisha amri ambazo ni za wanadamu, sio za Mungu tena. Sasa alipopata wameukia, wamegeuka, je, aliendelea kufanya kazi na wao ama alikatana na wao? Msomaji, leo hii tunaendelea kuonyesha uongo, uongo ambao umeingia katika makanisa, hata yale ambayo yanadai yanaabudu katika siku ya saba.
Mwalimu,
Huo ndio uongo sasa tunaendelea kufichua. Hebu nisomee hapo hapo 14 tusikie Yesu baada ya kugundua kwamba Wayahudi hao ambao walikuwa wameagizwa washike sheria za Mungu ndio wawe tofauti na Mungu, alipowakuta wameacha, alianza kuambia watu wafanye nini na viongozi hawa. Soma tusikie.
Mathayo 15:14 nasema hivi, wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
Kumbe Yesu alianza kufundisha watu waachane na wao, kwa sababu alipata pia wameachana na ukweli ambazo alizokuwa amepeana tangu
na wao, tangu mwanzo.
Kwa hivyo ina maana Yesu alikuja kufanya matengenezo, alikuja kufanya matengenezo. Alipopata kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa na Mungu kimeharibiwa, kusudi la Mungu ilikuwa amtume ili apate kurekebisha. Maana aliona Wayahudi waliopewa kazi hiyo ili wapate kuendelea kutangazia Mungu, yaani kutangazia ulimwengu ujumbe wa kweli. Alipoona kwamba wameondokea, alianza kuambia watu wakataane na wao.